Magavana sasa wamesema hawatalipa madeni ambayo ni gushi baada ya ripoti ya msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango kufichua kuwa kaunti zote 47 zina madeni ya jumla ya shilingi bilioni 168. Baadhi ya magavana wanadai kuwa madeni hayo ni njia ya kufyonza pesa za umma kwani hakuna miradi ya kuthibitisha malipo. Stephen Letoo na maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine tena, mkaguzi wa bajeti amekohoa na kuweka paruanja jinsi kaunti zote 47 zinazidi kulalia madeni ya wanakandarasi. Katika ripoti ya mwaka wa kifedha wa 2023/24, robo ya kwanza ya mwaka, kaunti zinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 168.6, huku madeni ya miradi ya maendeleo yakiwa bilioni 38.5, huku madeni ya huduma mbalimbali yakigonga bilioni 129. Kaunti ya Nairobi ndiyo ina mlima wa madeni, ripoti hiyo ikifichua kuwa gavana Johnson Sakaja bado hajalipa kitita cha shilingi bilioni 107.3, huku kiwango kikubwa cha deni hilo kikiwa madeni ya huduma zilizotolewa kwa kaunti. Kaunti ya Kericho ambayo ilikuwa ya kwanza kubuni kamati ya kutathmini madeni yake, kwa sasa ina deni la shilingi milioni 353 baada ya msasa kupigwa.
And from 700 million, the only eligible pending bills that we were paying was approximately 400 million, which means I do not have the task force, and approximately 300 million would have been lost.
Kaunti ya Narok pia ni baadhi ya kaunti zinazokumbwa na madeni yaliyowachwa na serikali iliyoondoka mamlakani. Gavana Patrick Ole Ntutu anatakiwa kulipa wanakandarasi shilingi milioni 587 ya huduma mbalimbali na deni la shilingi milioni 938 la miradi ya maendeleo. Jumla serikali hiyo ilirithi deni ya shilingi bilioni 1.5. Gavana wa Kisii Simba Arati ametoa kucha za simba nje na kusema kuwa hatalipa shilingi bilioni 1.2 zinazodaiwa kaunti hiyo.
Out of the 1.6 billion pending bill that I got in office, after I set up the pending bill task force, it came out with only eligible of 231 million. Therefore, showing that the 2 1 point around 4 billion were fictitious claims.
Gavana Arati aidha amedokeza kuwa ukaguzi wa madeni hayo umeonyesha kuwepo kwa mchezo wa paka na panya.
We cannot pay what is not payable. That's what I've said. I know there has been advances. Oh, Governor, let us sit down. We will see you. I don't want anybody to see me.
Kaunti ya Wajir kwa upande wake ina deni la shilingi bilioni 5.3, huku kaunti ya Mombasa ikidaiwa jumla ya shilingi bilioni 4. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.